KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Matatizo ya ardhi yapo, na matatizo ya ardhi yanatengenezwa na watumishi wetu na wananchi wote kwa pamoja. Sisi tumeamua na tumeshaambiana pale wizarani, matatizo ambayo yametengenezwa tutayatatua, lakini kuanzia sasa hatutaki mtumishi yeyote awe sehemu ya tatizo. Tukigundua tu wewe mtumishi umekuwa sehemu ya tatizo fulani, changamoto fulani, ujue wewe sio mfanyakazi wetu tena. Hiyo tumeshawaambia. Na tutaisimamia hiyo. Tutaisimamia hiyo. Kuna wale nilipofika pale kuna nasema, kumbe ni AKWILAPO huyu mpole, angalia sura yake mpole, mtaratibu mpole. Nikamwambia nina sura ya upole, lakini maamuzi yangu huwa makali kweli. Kwani sura yangu ya upole, jamaa si ndio? Lakini nikamwambia nina maamuzi makali. Kule tulikotoka kule ambako nilikuwa ni mtendaji mkuu tulishafukuza kazi watumishi. Hatupendi kufukuza kazi watumishi. Kwa sababu tunajua kila mtumishi anajitegemea, anategemewa na familia yake, anategemewa na jamii yake. Kuna ndugu wengi wanamtegemea. Mfanyakazi yote unayemuona ujue ana watu zaidi ya 10 wanamtegemea. Na kumfukuza kazi hatutaki. Itakuwa ni kitu cha mwisho. Lakini kuna mahali inatokea inabidi sheria ifuate mkondo wake.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.